Niko na shabiki wa Simba hapa, nataka tuzungumze naye, anipe maoni yake kuhusiana na Simba Day siku hii ya leo. Mambo?
Poa, nashukuru Mungu alhamdulillah. Sauti imekatika kwa sababu ya Simba Day. Sijawahi kuona Simba Day iliyopendeza katika maisha yangu yote toka nizaliwe, au Simba Day imeanzishwa, hakuna Simba Day kama ile. Mimi nakwambia kuna ule umeme ulivyokatika toka kama umeme umekata, kumbe kuna jambo lao.
Hii Simba
Yanga waige na ile. Nakwambiaje, sisi ndo wataalamu wa matamasha.
yale maandishi yalikuwa yanapita pita vipi?
Ule moto uoni, moto unapanda hii unarudi tena.
Remote.
Watu wanaenda yeye, afu yale maandishi na zile taa kama unasikia zile taa zinavyowaka zinavyopanda juu, unaweza kusema kama tupo pabu fulani hivi.
Yanapita pita fulani hivi. Afu huku hivi mmewasha tochi za simu huku.
Balaa. Uwanja wote unawakataa tu. Mimi nachotaje kusema kitu kimoja, tuwapongeze walioiandaa Simba Day ya mwaka huu. Hakuna Simba Day zote zimepita, hakuna yani matamasha yote yamepita. Hakuna tamasha lililobamba kama la leo.
Kama la safari hii.
Kwanza uwanja umejaa mapema tu. Umeelewa? Acha hiyo tu peke yake. Mashabiki wameitika, wamevaa jezi nyekundu na blue na nyeupe zimeitika. Mimi mzee wa ungo sinione nimevaa hivi, nina jezi zaidi ya nayo na kuonesha
Jezi mpya leo. Jezi afu leo jezi mpya, kila mtu jezi mpya bwana.
45. Sasa ngoja wale wenye sita sita zao wabaki nazo. Sisi tunanunua 45,000 50. Nakupa hii. Simba yoyote, shabiki wa Simba ananunua jezi 45,000 50.
Hizo ndo bei zetu.
Hii nyekundu haishikiki bila 60,000 uipati. Lakini mimi mzee wa ungo nimeivaa kwa sababu naipenda Simba.
We.
Nimetoka wilayani Kilindi, nimekuja Dar es Salaam, nimetembea.
Kama kawaida yako.
Unanijua mzee wa ungo, sina gadogo.
Hukosagi jambo.
Yaani mimi naipenda Simba kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Kila nikilala naiota Simba.
Mbosso lakini kajua kuwaimbisha leo bwana.
Hatari. Bonge la gaga. Gaga.
Umemuona?
Gaga. Umeona ile gaga ilikuwa inaenda pale?
Bonge la dada.
Baba we, hatari.
Afu alipoingia kama hatujamuona bonge la dada.
Afu kama na madonge ya damu vile, kaja kizombi zombi, umemuona kwanza? Hafai yule mtu hafai.
Simba damu kabisa yule.
Yaani nakwambia kitu kimoja, katika wasanii Tanzania walichelewa kuja kwenda kuimbia Simba Day ni Mbosso Khan.
Kwa hiyo tuseme leo Mbosso ameitendea haki hela aliyolipwa na Simba.
Hakuna msanii yoyote ukimtoa Alikiba na mfuata Mbosso kwa kupiga show nzuri, hakuna. Mimi nakwambia kwa wote wasanii wengine wamepita pita, lakini Mbosso Khan ashikiki yule mtoto.
Kamaliza shughuli.
Kwanza mfupi. Hapo akiangalia kwanza anavyoimba, kwanza ana itikeli zote, anaishi Kiswahili, anaishi Kizungu, yule anaishi maisha yote anaweza kuishi Mbosso Khan. Acha huyo DJ Señorita umemwona.
Balaa lake tunalijua.
Mimi siongei kwa sababu Simba yoyote DJ Señorita lazima aingie. Sababu akiamsha DJ Señorita uwanja unaitika.
Dada anajua kuamsha
Yaani na DJ, hakuna DJ wa kike anaopiga mziki kama DJ Señorita. Hakuna Tanzania.
Kwa hiyo leo ndugu yangu nitakuniambia leo huko uwanjani ulikuwa hutulii kwenye kiti chako.
Mimi mzee wa ungo na ukongo wangu, lakini nimenyanyuka nafikiri na mziki nimecheza. Nakwambia.
Hawa viola zote umecheza.
Hapa kuna Viola, hapa kuna DJ Señorita, hapa ndo kuna Chino Mana One, Chino Mana One. Yaani oa.
We, ni mwenda kutikisika tu.
Hakuna mtu anaweza kuenjoy kama leo. Wapo watajifanya wataiga, lakini wasanii wao hawezi kufika wasanii wetu sisi.
Kesho ni kesho kutwa.
Balaa.
Huku upande wa kwenu huku msanii.
Na nakwambia kabisa, nawatolea tiketi 200 na walipia. Hawezi kujaza uwanja.
We bwana we.
Nakupa hii. Si mpaka kwenye njia watu ambao kwenye kutokea, watu wamekaa, hakuna sehemu ya kutokea. Yaani mpaka mpira uishe ndio utoke. Watu walivyojaza uwanja, watu wana uchungu na Simba. Sasa hapa tujachukua ubingwa, tukichukua ubingwa
Kichukua itakuwaje?
ndo akusemeki. Huyo msemaji anakuja kiwa na jeshi. Anakuja kiwa na jeshi msemaji, ana balaa.